Familia ya mzee Issa Musindalo ambaye hali yake ya kiafya inaendelea kudhoofika, inasema kuwa mzee alikuwa na mpenziwe katika klabu ya pombe kabla ya kurejea nyumbani kwake.
Sasa sisi tulipata habari ya kwamba mtoto huyu mbona hatoki kwa nyumba. Tulipopata hatoki kwa nyumba, tukachukua jukumu wa kwenda pale kwa nyumba yake. Kwenda pale kwa nyumba tukapata mtoto ni mgonjwa, tunataka tumuogeshe. Sasa tumuogeshe tumpeleke hospitali. Ndio tukuangalia tukapata hili janga la huyu binti kukufa. Kuangalia kule ndani ya chumba, kule chumbani kule anakolala, tukaona yuko kuna mwenzake tena vile vile amelala amekufa, lakini sasa huyu yuko alitaabani.
Kulingana na familia, uvundo kutoka kwa nyumba ulisababisha watake kujua kulikoni. Walipoingia nyumbani waliwapata wawili hao, mmoja akiwa hai kwenye kiti na mwingine akiwa ameaga dunia.
Harufu imezidi nini na nini, tukijaribu kumuuliza na bibi ameenda wapi, pia naye hajielewi. Kabidi tuangalie huko kando, kwa anatafuta pia sabuni tumuoshe. Kuangalia kando tunaona kumbe kuna mtu amefariki pale. Ndio tukamuuliza ni nini, ana pia mwenyewe ajui.
Balozi wa nyumba kumi Ruben Otiende pamoja na familia wanadai huenda wawili hao walipokutana klabu walitiliwa sumu katika pombe waliobugia.
Marehemu alikuwa ameoza, wadudu wanatoka.
Harufu ilitokezea pale, ndio ikatufanya sisi tuwe na shaka, tuangalie kule chumbani. Lakini huyu alikuwa ni amekaa pale ukumbini pale kwenye sitting room kwa sofa pale amelala.
Tunaona tu isa siku mbili tatu yeye anatembea tujui ni, lakini atoki nje kwa mlango tu pale kwake. Kumbe wakati wakitoka kwa pombe wakitupita, hiyo pombe nikaa ilikuwa na kitu.
Sasa wanataka uchunguzi ufanywe kujua chanzo cha kifo na afya ya mzee kuendelea kuzorota. Pia wanataka msako dhidi ya pombe haramu uendelezwe.
Ningeomba serikali yetu, kuna vituo vingi vya pombe ya chang'aa kwa ile ya Shihambi, Lutonyi, Musonga, na vijana wengi wamepotelea hapo, hata wengine wanaacha kazi saa 12 wameshinda pale kukaa pale kunywa pombe ya chang'aa.
Caroline Obwamu, Runinga K24, Kakamega.